Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Hivyo basi tupo tuna dhima ambayo hii dhima ipo duniani kote, ambayo maadhimisho yake yalikuwa tarehe 11, lakini bado tunaendelea kuhakikisha mtoto wa kike anakuwa na haki zake sawa zote. Watoto wa kike wamekuwa wazazi wakiwabana huko nyumbani kutokuja shuleni, lakini kama kuna mtoto wa kike ambaye yupo katika umri wa kuja shuleni lakini ameachwa huko nyumbani, tunaomba watoto muwe mabalozi wetu kuhakikisha watoto wa kike wanakuja wapi? Nyumbani. Hata hapa nimeona kuna viongozi wa dini. Viongozi wa dini tunaomba tushirikiane katika kuwafanya watoto wa kike waje shuleni, na wakija shuleni wasome. Mtoto wa kike hayupo tu katika kuolewa, hapana. Tunataka mtoto wa kike apate elimu, akishaelimika, akishafika chuo kikuu, ndio huko tunaweza tukafikiria vinginevyo, lakini tunaomba sana watoto wa kike waweze kuja hapa shuleni.
Sisi leo tumekuja hapa, lengo letu ni moja tu. Tumekuja tunazidi kuendelea kumtetea mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike katika ukuaji anapambana na changamoto nyingi sana kuliko mtoto wa kiume. Kuna ukeketaji. Swala la ukeketaji jamini, sisi kama mashirika, serikali pia inapiga marufuku. Sasa mimi naiomba jamii ya Machochwe tuungane jamani, tupambane na hili swala la ukeketaji. Tumeleta hili tamasha la michezo huku tukiwa kabisa tumedhamiria kupambana na vitu kama hivi. Watoto wa kike wasikeketwe, wananyimwa haki yao ya msingi na wanapata madhara mengi sana makubwa. Madhara hayo, kwanza anakosa ujasiri hata akiwa na wenzake. Kwa mfano jamii kama hii, yuko shule, mtoto wa kike ni mmoja tu, tuseme amekeketwa, unafikiri atakuwaje? Kila akiwa anaangalia wenzake, atasoma kweli? Hawezi kusoma. Pia katika kipindi anapopata hedhi, madhara ni mengi, wakati wa kujifungua, mambo ni mengi sana yanayowakabili watoto wa kike. Tunakwenda pia kwenye kipengele cha haki sawa. Watoto wa kike jamani, wazazi, walezi, walimu, watoto wa kike hawapati haki sawa na watoto wa kiume, hasa wanaporudi majumbani. Watoto wa kike wanapewa kazi nyingi sana ukilinganisha na watoto wa kiume. Wanapotoka shule wanakuja shule wote, lakini wakirudi nyumbani watoto wa kike wanakuwa na kazi nyingi, ndio wanalea familia, ndio wanafanya kazi zote. Watoto wa kiume wenyewe wanakuwa tu wanaenda kuzurura, sijui wanaenda kuangalia mpira, wanaenda kiasi kwamba mtoto wa kike anashindwa kupata ule muda wa kujisomea nyumbani, na wakati elimu ni haki yake ya msingi. Anatakiwa akitoka shule afanye kazi kiasi, wagawane na kaka zake, ili apate na yeye muda wa kurudia kile alichosoma shuleni. Pia sisi tunatakiwa tuwe walinzi. Walinzi, yani wote kwa jumla kama jamii yetu tunatakiwa tumlinde mtoto wa kike. Mtoto wa kike hata asipokuwa mwanao, taifa linasema jamani, mtoto wa mwenzio ni mwanao.
Pili, nizungumzie malezi bora. Malezi bora, unapomlea mtoto, kwanza kwa watoto wote lazima uwape elimu, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Lakini utawezi kuwa umetenga malezi bora kwa kusomesha mtoto wa jinsia moja tu, aidha wa kiume wa kike asisome.
Tumeambiwa kwenye kwaya hapa, unapomsomesha mtoto wa kike umeelimisha jamii nzima, lakini mtoto wa kiume ukimsomesha huyo mtoto wa kiume ni sawa umesomesha mtoto mmoja. Hiki kitu kinajulikana kabisa na mnafahamu kabisa. Kwanza mwanamke ameumbika kutokana na ubavu wa mwanaume, lakini pia akajazwa na huruma nyingi kwenye moyo wake. Kwa hiyo tuelewe kwamba faida ya mtoto wa kike na wa kiume, mtoto wa kike hata akiwa kwenye uelewaji hawezi sahau nyumbani, atawasaidia mpaka siku mnaenda kaburini. Mtoto wa kike atachukua huo mzigo, lakini mtoto wa kiume atakuwa na familia yake na ataangalia ukweni kwake.
Naitwa Mchungaji Pius Bernard, natoka kanisa la PAG Machochwe. Ukweli ni kwamba hili swala la ukatili wa kijinsia umekithiri katika maeneo yetu, lakini sisi kama wakuu wa madhehebu tunajitahidi kuelimisha. Tunaelimisha makanisani, lakini pia tunajaribu kuongea na jamii ili wapate kujua ya kwamba jambo hili ni jambo ambalo linamnyima mtoto wa kike haki zake za kimsingi. Tunashukuru kwamba baadhi ya wachache wameanza kuelewa, lakini asilimia kubwa ya jamii bado wanahitaji elimu. Na kwa jinsi hiyo bado tunaendelea kufanya bidii kuelimisha na kufundisha makanisani wazazi. Lakini pia tunachukua hatua kufundisha watoto, maana watoto ndio walengwa wakubwa ambao ni watoto wa kike. Tunajitahidi sana kuwasaidia. Ni kweli watoto sehemu kubwa wanaelewa, wanajua haki zao. Kinachokuja kuleta shida ni wazazi. Wazazi wanachukua hatua, na hatua wanayochukua unakuta sio nzuri. Wanawapeleka kweli kukeketwa na watoto wanarudi wanalia. Lakini hatujakata tamaa, tunaendelea kutoa elimu. Tunachoomba, najua ya kwamba serikali wakiungana pamoja na wakuu wa madhehebu wako tayari kutokomeza jambo hili, kwa sababu serikali hawawezi kushindwa. Hakuna jambo lolote ambalo serikali waliwahi kufanya wakashindwa. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa serikali yetu ya Tanzania wachukue jukumu kubwa kwa swala hili, maana hili swala limekuja kuleta madhara makubwa sana kwa watoto wetu wa kike. Swala la ukeketaji na ukatili wa kijinsia kwa ujumla na ndoa za utotoni. Maeneo ya vijijini bado sana, bado sana.
Kwa jina naitwa Samuel Daniel na ni mkazi wa hapa Machochwe, ni mchungaji wa kanisa la PAG Mabatini. Wito wangu ambao ningependa kuhimiza wazazi hasa wa maeneo husika ni kwamba wapeleke watoto shuleni. Maana yake mtoto akipata elimu anaweza akaondokana na mambo kama haya ambayo yanahusu jamii. Kwa mfano, ukeketaji imekuwa ni neno ambalo kwa kweli limeleta madhara mengi katika maeneo yetu. Mimi nikiwa kama mfano ndani ya maeneo haya, mimi ni mzaliwa wa maeneo haya, watoto wangu wa kike, hasa nikianza na mtoto wa kwanza, sikumkeketa mimi.
Kwa majina ninaitwa Julius Gibore Marwa. Mimi ni mzee wa kijiji hiki cha Machochwe. Ushauri wangu kwa kushauri wazee hasa ni kwa sababu nimegundua kwamba tatizo kubwa linalopata maeneo haya ni ile tabia ya wazee kuzingatia mambo ya kale. Hawataki kubadilika. Wanapoitwa kwenye semina mbalimbali kama hizi za haki ya mtoto, wanajaribu kupotea tena baada ya kupata kipato au hela zao, wanasahau. Kwa hivyo ni kazi ambayo tumepiga vita muda mrefu sana. Si kwamba ni mara ya kwanza. Wapo wazee ambao walitangulia hata kutokeketa watoto wao. Na kweli mimi ninachowashauri, elimu ipite sana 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 kwa wazee hawa. Elimu ipite sana, wakusanywe, hasa wazee wa kimila, wakusanywe, waelimishwe vizuri, waachane na mambo hayo. Na wengi wanaita kwamba Mungu wao anaitwa Mungu Saiga. Mungu Saiga maana yake Mungu wa kukeketa ndiye anasababisha wanapeleka kule. Pili ni tatizo la kupata pesa. Wanapata pesa wanapokeketa pale, wanapata pesa. Hiyo ni tatizo lingine linalowasukuma wasiache hiyo mila potofu.
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Samuel Jeremia Benjamin wa kanisa la AICT Machochwe. Leo jamii au serikali ipige vita katika swala hili, watu waendelee kumcha Bwana na kumtegemea Bwana katika maisha yao, waondokane na utesaji wa kijinsia, waondokane na ukeketaji kwa ajili ya watoto ambao kwa kweli wanaumiza, hususan wakienda kujifungua. Ndoa inakuwa ni shida kwa sababu inaleta changamoto katika swala la kujifungua. Mtoto anapokuwa anajifungua anapata athari, anatokwa na damu mara nyingi, kwa kweli ili linaumiza watoto, tunaendelea kuwapoteza na baadaye yake tunapata vifo vingi hata bila kutarajia. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hili swala hata serikali iendelee kulipiga vita ili kiasi kwamba lisiendelee kutokea, na zaidi ya yote watu wamtukuze Mungu na wamjue Mungu na kuendelea kumheshimu katika Mungu ambao leo anatufanya leo tu hai.
Kwa majina naitwa Lugega Samuel Singu, mwalimu mkuu shule ya msingi Machochwe. Namna ambavyo michezo ambavyo imechochea ongezeko la wanafunzi shuleni. Michezo kwanza ni kitu ambacho kinaburudisha wanafunzi na kuwafanya wajisikie wako huru na wenye furaha. Kwa hiyo kwa kupitia kuburudika na kujisikia wenye furaha, wanaona shuleni ni sehemu yenye furaha ambayo inawavutia. Sasa kwa kigezo hicho kimesababisha ongezeko la watoto shuleni kujaa. Kwa hiyo lile tatizo la utoro likapungua. Alafu kingine sasa, wito wangu kwa wazazi, wawaruhusu watoto waje shuleni, kwa sababu shuleni ni mahali pa kujifunza kwa kupitia michezo darasani, na hatimaye wawe viongozi wazuri ambao watategemewa na taifa hili, kwa sababu kama tunavyoona sasa hivi dunia ilivyo kasi, bila elimu tunakuwa nyuma sana na hatuwezi kufanya mambo mengi. Kwa hiyo usia wangu kwa wazazi, wawaruhusu wazazi wawaruhusu wanafunzi waje shuleni ili baadaye wajenge baadaye yao, kwa sababu bila elimu mambo hayawezi yakaenda. Asante.